Wakazi wa Mpeketoni kaunti ya Lamu wamepata afueni kubwa tangu eneo hilo kupandishwa ngazi kwa kaunti ndogo ya Lamu, ambapo huduma zote za msingi ikiwemo huduma za kupata vitambulisho, huduma za watoto pamoja na huduma za usalama zinapatikana Mpeketoni. Hapo awali wenyeji wa Mpeketoni walikuwa wakitumia maelfu ya pesa kusafiri ili kusaka huduma hizo kisiwani Lamu.
Usalama imetajwa kuimarika pakubwa katika eneo la Mpeketoni tangu eneo hili kutengwa kuwa gatuzi dogo la Lamu, ambapo ofisi zote za idara ya usalama ikiwemo ofisi ya OCPD, ofisi ya DCI kuwekwa katika eneo hili. Ikumbuke kuwa eneo hili limeweza kushuhudia mashambulizi ya kigaidi mwaka 2014, jambo ambalo lilimpa msukumo Rais Uhuru Kenyatta kuweka afisi hizi baada ya kuteuliwa mwenyekiti wake katika eneo hili Eliud Kinuthia kuwa mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi. Moja kwa moja tutaweza kuungana nao tu baadhi ya wanakamati wa kamati ya usalama eneo hili, kwani wana sherehe maalum ya kumshukuru Rais wa Kenya, Rais Uhuru Kenyatta kutokana na juhudi zake za kuimarisha usalama eneo hili.
Hapa unajua, mwaka wa 2014 tulikuwa na shida kubwa ya usalama hapa, tulipoteza maisha na tulivamiwa na mahasidi ambao walikuja katika area hii na wakaumiza watu. Na kutoka siku hiyo mabadiliko yale tumeona hapa ya kiusalama ni mengi sana, na tunataka tumwambie rais, kutoka siku hiyo tumechungwa vizuri. Maafisa wa polisi hapa ni wengi, police population ratio ni wengi ambao wanatuhudumia.
Mwanzo tumekuwa elevated, tumekuwa Mpeketoni ni Lamu sub county ya Lamu West, ambapo hiyo ni cheo kikubwa. Tumepata DCC hapa. Tuna ofisi nyingi ambazo zimekuja na tuna imani pia mingine ambayo tunatarajia kumwomba Mheshimiwa Rais kabla hajaondoka ofisini atatutimizia.
Changamoto ambayo tumeipata hapa kwa sababu ya vitambulisho ni mingi, zingine hatuwezi elezea kwa sababu wakati vijana wetu walikuwa wanajipanga kwenda kule, ilibidi watafute vibarua, wapate pesa za transport. Akifika kule hajulikani. Lakini siku hizi tangu rais wetu na chairman wetu walifanya bidii mpaka zile ofisi kaja pande hii, kumekuwa na urahisi kwa sababu vijana wakienda anamkuta chifu ambao anajua wazazi wake. Kwa hivyo inakuwa ni mambo haraka haraka. Lakini sasa kule ilikuwa ukienda ukuta ni chifu hakujui, unamuonesha mabarua, pengine inakuwa na kasoro inakataliwa. Lakini hizi changamoto mambo imekuwa rahisi.
Ni sherehe ambayo itavutia zaidi ya watu 4,000 wanaotarajiwa kuhudhuria sherehe hiyo inayotarajiwa kufanyika juma lijalo. Miongoni mwao magavana na mawaziri pia wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hiyo. Kamati hii aidha imesisitiza tu amani na uwiano wakati ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Nikiripotia kutoka Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.